Haya, karibuni tena katika chaneli yangu leo. Kwa majina ni Betty, kwa wale ambao hamnijui, ambao ni wageni, na wale ambao mnanijua, karibuni tena. Na nawakaribisha, tafadhali shamra shamra za subscribe, comment na kulike, share. So leo nataka tuongelelee kuhusu ni kitu gani hutokea kama humtombi bibi yako ama humtombi mpenzi wako ama hutombwi na mpenzi wako. Ni vitu gani hutokea? Manake sasa ina happen kwamba miji mingi ama nyumba nyingi zinakuwa break, ama as in wanaweza kuwa wako mahali pamoja, lakini ikakuwa communication ya bibi na bwana ama fiance girlfriend haziendani sawa sawa. Ni kwa sababu kuna katashuishi fulani pale, yani kuna vita vya kiroho, vita vya kipepo ndani ya wapenzi. So ni kitu ambacho nilikuwa nataka niongelelee leo na ni muhimu kwa sisi binadamu. Kwa nini na ni nini hutokea kama wewe na mpenzi wako hamkutani kindoa? Sex, mapenzi, kutombana ni muhimu jamani, kwa mwili especially kwa sisi wenyewe binadamu, aidha mimi mwanamke ama wewe mwanaume, pia ni muhimu. Na umuhimu wake ni nini na unaongeza nini? Yaani sex inaongeza nini katika akili ama maisha ya binadamu ama ya sisi wanawake ama wanaume? Ni muhimu na inaongeza kwanza upendo. Pili, inaweza kuwa pengine wewe unaweza kuwa umechoka, lakini sasa bibi yako hataamini kwamba wewe umechoka kutoka kazini, so you have to make whatever you have to make, lakini uhakikishe yule bibi umemridhisha kimapenzi. Hiyo ni jambo huwa mimi nasema kila siku, ndoa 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 ni kutombana, ndoa ni kukutana hali ya mapenzi. Wengine wanasema niongee Kiswahili sanifu. Hiki ndicho Kiswahili sanifu cha kule kwetu Mombasa. Sijui Kiswahili sanifu chengine ni cha Kitanzania. Mimi si Mtanzania, wapenzi mtasamee. Mafollowers wangu wengi ni Watanzania, lakini sasa nataka naomba tuelewane Kiswahili. Kiswahili changu ni cha Mombasa na as in cha Kenya ama ndio ni cha Mombasa pia. Hiyo ndio ni Kiswahili sanifu yenye mimi nimesoma. Sitaki kuenda kwa dictionary ama kusoma mambo ya vitabu. Hapa nataka niongee Kiswahili chenye mtu ambaye ataweza kuelewa. So kama utakuwa unaelewa ni sawa, asante, na kama pia utakuwa huelewi Kiswahili chenye ambayo mimi naongea pia pole. Lakini faida za kutombana, faida za kufanya mapenzi, faida za kukutana hali ya kimapenzi wewe na mpenzi wako ni gani? Kwanza, ikiwa pengine unakutana na bibi yako kimapenzi, unakutana na bibi yako hali ya kitandani tuseme, huyu bibi anakuanga na furaha, huyu bibi anakuanga na upendo kwako. Hata kama utakuwa umemkosea, ni lazima zile hisia zake zina change, anakuwa anakupenda. Mwanaume inakuchange wewe akili yako, unakuwa unajua uko na mke mwenye anakupenda. Yaani as in kuna vile ambavyo ina happen kwamba pale, na mwanamke ni mtu mwingine mjinga sana, kwa sababu nataka kujisema mimi mwenyewe pia niko katika kategoria ya wanawake. Sisi wanawake tukiwa hatupati hilo tendo la ndoa, inaweza kuwa hata kama mama ni single, lakini kuna yule mwanaume mwenye huwa yuamuita ni boyfriend wake wa siri, hata kama hakuna mtu anayemjua. Hakuna single mother asiyekuwa na boyfriend. Hiyo that is a lie. Wacha niwaambie tu ukweli. Sasa kama hapati hali ya mapenzi mwanamke yote, kama hatombwi, huyo mwanamke kwanza huishi na kukasirika, huyo mwanamke kwanza huishi na kuteta, huyo mwanamke huishi na ugonjwa kila siku, hakosi kuugua. Ni kwa sababu gani? Mwili wake haujachangamshwa. Hakuna mwanaume huwa yuko single pia. Hakuna single father anasema ati mimi ni single father. No, hakuna mwanamume anasemanga mimi ni single, not unless pengine wewe mwanaume ama wewe na bibi yako, wewe mwanamke pengine mlikosana na bwanako, ama kuna vitu fulani ulipitia katika hali za mapenzi na ikawa umesema you are done, but there is something you can use kusatisfy yourself. Manake hii uke huu ama uume, kuna vile huwa inakusukuma mpaka unajikuta you need to have sex. Ni lazima ufanye mapenzi ndio akili yako itulie, na kama hautafanya mapenzi muda mrefu huwa ina affect akili ya binadamu. Mapenzi iliwekwa pale, kutombana kuliwekwa pale na Mungu mwenyewe.
Hakuna mtu mwingine aliyeleta hilo jambo, lakini Mungu mwenyewe alileta tendo la ndoa. Ni kwa sababu gani aliunganisha Adam na Hawa? Ni kwa sababu alijua ni lazima mwanamume akutane na mwanamke na mwanamke akutane na mwanaume ili kudumisha hali za kimaisha. Mambo mengine yatakuja baadaye ya kimaisha, yatakuja baadaye ya kipesa, baadaye yatakuja ya kila, lakini tendo la ndoa ni muhimu. Tafadhalini, kwa wale ambao mmeoana ama nyinyi mko kwenye relationship na wewe unajua pengine umepeza kitambo kumgusa bibi yako ama umepeza kitambo kumgusa demu wako, kwa nini? Hata kama alikuwa amekukasirisha, amekukosea, mnaweza kuketi mka-apologize, na apologize ya kwanza huwa mnakutaniana chumbani kule, mnaenda kumalizana huko, na mkitoka hapo story zimeisha, mahasira yameisha na kila mtu yuko sawa. Sasa ukiona pengine kuna zile hisia za mwanamke, kama wanawake si rahisi kuomba mwanamke kutombwa si rahisi, but mwanaume ni rahisi kuomba. Na ukiona pengine bibi yako anakona hizi moods ambazo si za kawaida, moods ambao ni za kwamba anakuongelesha vilivyo, yani si kama vile kawaida. Tafadhali mchukue huyo mwanamke, mbembeleze, mfanye na yeye mapenzi, na story yako na yeye inaisha, na atarudi katika hali ya upendo wa kawaida, atakupenda. Ona, ondoa hasira kwake, ondoa madharau kwake. Na wanawake wako na madharau mengi sana. Kama wewe humdumishi mila na hudumishi mila yako ya kama mwanaume, atakuita majina mengi tu. Anaweza kukuita majina mengi tu, lakini si hiari yake, ni kwamba anataka akuudhi, anataka akukasirishe wewe ndio usikie venye yeye yuasikia. Yeye umemnyima tu uume wako, lakini yeye kile ambacho amebeba hapo ni kwamba pengine unalala nje, atakuita malaya, pengine umelala nje, atakuita womanizer, pengine umelala nje, atakuita majina yote, lakini si ati wewe uko katika hiyo category, ni kwamba yuataka akuumize nafsi yako ili umtafute. Sasa before mfike pale, kwa nini wewe mwanaume usimbembeleze yule mpenzi wako, muende mkafanye lile tendo la ndoa na hiyo story iishe, badala ya kutoa maneno kwenda kwa majirani? That is my topic today. Tafadhalini, kutombwa kwa mwanamke na kwa mwanaume ni muhimu katika familia, kwa wenye ambao mko na familia zenu, katika kwenye relationship ambao mko kwenye relationship. Usiseme ati oh, na bibi yangu yuko tu nyumbani ama demu wangu hananga wasiwasi. Huyu mwanamke anakufikiria mambo mengi, anakufikiria pengine unalala nje kwa jirani, na yeye utampatia nafasi aanze kulala na jirani, hata na landlord, aanze kulala na landlord. Ama pengine uone tu ashakugeuzia chapter, anaweza kuwa yualala na babako. Unaweza kugeuzia chapter akawa analala na rafiki yako mwenyewe, rafiki yako mwenyewe anakula naye unamuita rafiki, na huyo ndiye atakuwa anakutombea bibi, kwa sababu wewe hutaki kudumisha mila, yani hutaki kumfurahisha yule bibi. Unaona ni heri ufanye kazi yako ni muhimu zaidi, ama familia yako ni zaidi, lakini umemsahau huyu mwanamke. Ni makosa, kwa sababu atakukimbia, atakuwa yuko hapo, lakini anatafuta means and ways to go out, aende akatombwe, kwa sababu kutombwa ni mila, kutombwa ni sheria, na kutombwa ni hitikali zilianza tangu kitambo. So karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana na tuzidi kupendana. Subscribe, channel, comment and like. Nawapenda sana.